Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama.
Golini anaanza nani, anamaliza nani?
Obvious, winning team never change. Golini awe Diarra, fullback ya Okwasi na Lomalisa, katikati pale awe big brain defender Dickson Job na Mwamnyeto, nikiwa na maana ya midfield ni kama kawaida Khalid Aucho, Mudathiri wakisaidiwa na namba 10 Stephane Aziz Ki. Pembeni sasa, pembeni naweza nikawa nimebadilika kulingana na mahitaji ya kikosi na mchezo husika. Pembeni sitamani kumuona Skudu Makudubela akianza kwa sababu ni aina ya mpira Yanga ambao tutakuwa tunazuia tukiwa tunategemea tupate magoli kwa counter attack. Mtu mzuri kwenye counter attack kwenye timu ya Yanga sasa hizi na muangalia kidogo ni Jezi Ducapel Moloko. Kwa kama kocha ataamua moja kuanza na Nzengeli, pembeni aanze na Jezi Ducapel Moloko. Unajua Moloko anakupa advantage nyingi, sio kama Skudu. Skudu anaweza akawa na mpira akai drive team kwenda mbele kutafuta matokeo, lakini muda timu imezidiwa akashindwa cooperate na fullback wa pembeni kutafuta matokeo. Kwa hiyo akianza na mtu kama Moloko ni mtu ambaye anapanda na kushuka, ana spidi kali, anaweza akafanya mabeki wa timu pinzani wasiondoke, wao wanamchunga muda wote ndani ya dakika 90 kwenye mpira. Kwa hiyo kama ataanza na kikosi hicho ninachokwambia chenye Diarra ya Okwasi, Lomalisa, Dickson Job, Mwamnyeto, Khalid Aucho, Mudathiri, Stephane Aziz Ki, Max Nzengeli, Pacome Zouzoua na Jezi Ducapel Moloko, tunaenda kupata matokeo. Hapo pembeni kwenye fullback anaweza labda akamwanza na mlinzi mmoja ambaye unajua unapoenda kucheza na Waarabu usiende kufunguka sana ukiwa nyumbani kwao. Kwa hiyo kama ataanza pia na mlinzi mmoja ambaye tujamzoea hata ni surprise, kwa sababu ni kocha mwenye mbinu. Hakuna mtu aliyekuwa anategemea Kennedy Musonda ataanza katika dabi ya Kariakoo, si ndio? Lakini tulimuona alianza na akapata magoli. Kwa hiyo kocha Gamondi ndio kocha ambaye anakaa na wachezaji ya Victown kule, yuko na wachezaji, anajua yupi nikianza naye atani surprise, yupi nikianza naye atanipa matokeo. Pengine anaweza akasema Ibrahim Bacca bwana pumzika, kaanza na Gift Fred. Na huyo huyo Gift Fred akakupa kile anachokuwa anakupa Ibrahim Bacca. Kwa hiyo ni levels. Yanga tulitambulisha wachezaji zaidi ya 20, si ndio? Kila mmoja ana jukumu la kuipigania beji ya Yanga. Kwa hiyo na tunachomshukuru Mungu, wale wote wamepishana kidogo kwenye viwango. Kwa hiyo anayeanza akupi tofauti na yule aliyekuwa bench. Kwa hiyo kocha as much as he can atachoamua kinawezekana. Atani surprise kwa nini? Atani surprise kwa sababu ni kocha ambaye pale mnapotegemea ataanza na kikosi fulani, aanze na kikosi hicho. Mimi na imani ataanza na Lomalisa na Yao Kouassi kwa pamoja. Kuna mmoja ambaye atamsubiri mwenzie nje. Ataanza na Kibwana Shomari ambao pengine mmemkatia tamaa kabisa hatacheza. Mmoja lazima ataanza. Ataanza na Yao Kouassi na Joyce Lomalisa Mutambala. Ataanza na haiba ya fullback mmoja ambaye ana haiba ya kukaba sana kuliko kwenda kushambulia, kwa sababu anajua nikianza na Yao mbele atafika, atakuwa na click zile half chances na kuwa full chance, na atakuwa anarudi timu kuisaidia kuzuia. Kwa hiyo ataamua kuanza na Yao Kouassi au na Lomalisa Mutambala. Atajua mwenyewe nani yuko vizuri kiwanjani kwa nyakati hizo na kwa mechi hiyo, lakini kuniambia naanza na wote wawili ambao wanapenda sana kwenda kushambulia ni uongo, sababu muda wote dakika 90 mwalimu akili yake inawaza defensively kuliko offensively. Kwa hiyo ataanza na mmoja hapo tofauti na hao wawili tuliowazoea.
Yanga nafikiri golini Diarra, kulia atakwenda Yao, kushoto atakwenda Lomalisa, katikati ataanza Bacca pamoja na Mwamnyeto. Namba 6 hapa atakuwa na viungo wawili kwa maana Mudathiri pamoja na Aucho. Juu yake atakuwa na viungo watatu kwa maana ya Azizi, Maxi na Pacome, na juu atakwenda kuanza Mzize. Kwa hiyo wataingia na 4 2 ni 4 2 3 1.
Djigui Diarra, namba 2 Kwasi Yoyo Jeshi, namba 3 Lomalisa, 4 na 5 Kapteni Nondo Mwamnyeto pamoja na Bacca. Katika mfumo ambao anautumia mwalimu wa 4-3-3, katikati atacheza midfield ya Aucho, atacheza Mudathir ya Haya, atacheza na Pacome Zouzoua. Watu watatu juu, Clement Mzize, Stefano K Azizi na Maxi Nzengeli. Ndio kikosi ambacho kinaweza kikaenda kuanza siku ya leo. Kitu ambacho kwanza kabisa ni mpongeze mwalimu Miguel Gamondi, amehakikisha amebalance timu. Sasa hivi Yanga Sports Club inapopata ushindi inasifiwa timu nzima. Katika msimu huu mechi zote ambazo Yanga ameshinda hajasifiwa mchezaji mmoja mmoja. Yanga ikishinda utamsifia Djigui Diarra, utasifia fullback zao Kwasi Yoyo pamoja na Lomalisa, utasifia 4 na 5 I mean kapteni Nondo Mwamnyeto pamoja na Bacca, utasifia viungo wao, utamsifia Mudathiri, utamsifia Khalid Aucho, utasifia safu yao ya ushambuliaji. Kwa hiyo kwa maana hiyo mwalimu ameizungusha timu kuwa katika teamwork. Ina maana kwamba chochote kinachopatikana ndani ya uwanja ni kazi ya teamwork. Magoli ambayo yanafungwa ni magoli ambayo yanatokana na kitimu. Kila kitu kinachofanyika ndani ya uwanja kinafanyika kitimu. Kwangu mimi Yanga hadi sasa hivi haijaonyesha ubovu wa aina yoyote, kwa sababu hadi hivi tunavyoongea Yanga na magoli zaidi ya 36 msimu huu. Hadi hivi Ambavyo tunaongea, Yanga ameruhusu goli 6 tu msimu huu. Nini maana yake? Maana yake kwamba wana safu nzuri ya ushambuliaji. Unapokuwa na safu nzuri ya ushambuliaji, maana yake kwamba viungo wanaosaidia kwenye kushambulia wanafanya kazi. Kwa hiyo unawasifu washambuliaji, unasifu na viungo. Muda huo huo unakuja kuwasifu mabeki. Timu katika mechi zote hizo imeruhusu goli 6 tu, maana yake kwamba kuna uwiano mzuri kati ya magoli ya kufunga na magoli ya kufungwa. Kwa hiyo kama wamefungwa goli chache, tunaisifu safu ya ulinzi ya Yanga ikiongozwa na Kapteni Nondo Mwamnyeto. Tunawasifu viungo wa ukabaji au viungo wa ulinzi wa Yanga akiwemo Khalid Aucho, akiwemo Mudathir Yahya, akiwemo Zawadi Mauya au Gift Mauya. Kwa mantiki hiyo, kwa Yanga tunasifu katika kila idara. Hadi sasa hivi haijaonesha pengo la aina yoyote, haijaonesha sehemu yoyote kuvuja. Kwangu mimi usiku wa leo Yanga kama wataendeleza mpira wao ule wa 100%, wachezaji wa Yanga kama wataamka kwenye ubora wao ule wa 100%, ni bingwa mara 4 mfululizo. Kutakuwa kuna maswali magumu sana, kutakuwa kuna maswali magumu kutoka kwa mwalimu Miguel Gamondi kwenda kwa mwalimu Marcos Gamondi wa Yanga Sports Club.
Ukitazama ile back four, utatu mtakatifu wa ukuta wa Dar es Salaam Yanga Afrika, watu wanasema kama wamechoka hivi kwa sababu umeweza kutumika katika mchezo ambao ulikuwa ni mchezo wa timu ya taifa. Leo hii tutegemee kuweza kuwaona katika kikosi cha kwanza cha mwalimu Miguel Gamondi katika mchezo wa ugenini, mchezo ambao ni mgumu, lakini pia mchezo ambao tunajua Waarabu ambavyo huwa wanacheza, wanaanza na spidi, lakini pia kutakuwa na baadhi ya mapungufu ambayo wameweza kuyaona.
Obvious, sio kitu chepesi sana kwenye eneo la mabeki kufanywa mabadiliko. Asikwambie mtu ndugu mwongoza kipindi, katika sehemu ambazo walimu wapendi kuzigusa au kuzifanyia mabadiliko ni sehemu za mabeki. Msimu mzima beki anaweza akacheza. Ukiona beki anafanywa mabadiliko, basi ujue ana injury. Kama sio injury, basi amepata kadi nyekundu. Kama sio kadi nyekundu, basi timu inaongoza kwa ushindi wa goli nyingi, beki anaamua kupumzishwa kwa ajili mechi inayokuja, kwa ajili ya mechi inayokuja. Lakini nje ya hapo kuona mabadiliko ya mabeki inakuwa ni mara chache sana. Kwa hiyo kwangu mimi mwalimu Miguel Gamondi sitaki kuamini kama kuna mabadiliko yoyote ya beki ambayo ataenda kuyafanya leo moja kwa moja. Kapteni Nondo Mwamnyeto ataanza, Baka ataanza, Kwasi Jeshi Oyo ataanza, pamoja na Lomalisa ataanza. Hao kama wakiwa na utimamu wa 100% tunawaona leo uwanjani.
Najua wakati unatazama kikosi cha Yanga Afrika pasipo na shaka umeweza kuwatazama na wapinzani wao. Sehemu gani ya kikosi ambacho hiki cha wapinzani wa Yanga unaona kipo vizuri na sehemu gani unaona hapa Yanga Afrika wakitumia vizuri madhaifu yao basi moja kwa moja unaenda kupata ushindi?
Striker. Huyu Mohamed Striker mara nyingi anacheza kama namba 10, mara nyingi anacheza kama winga ambayo inatokea kushoto. Hawa watu wawili ndio watu hatari ambao muda wote saa yoyote wanakuadhibu. Kwa hiyo kwangu mimi safu.